Mahakama wilaya Njombe imemhukumu Juma Msemwa mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa mkoa Njombe, kifungo cha miaka 180 jela baada ya kukutwa na hatia ya kuhusika kwenye makosa sita ya ulawiti na ubakaji, ambapo kila kosa lina hukumu ya miaka 30 na atatumikia yote sambamba. Juma ametakiwa kulipa fidia shilingi milioni 1 kwa kila mwathirika kwa makosa aliyofanya. Hakimu mkazi wa wilaya Njombe Matrida Kayombo amesema mshtakiwa amekutwa na hatia katika makosa sita, matatu yakiwa ni ubakaji na matatu ulawiti yanayodaiwa kuyafanya siku ya tarehe 16 hadi tarehe 23 mwezi Mei mwaka 2023 katika mtaa wa Kihesa Kilimanji mjini Njombe. Juma anadaiwa kutenda makosa hayo kwa nyakati tofauti baada ya kuwahadaa wanawake watatu na kisha kuwafungia katika nyumba aliyokuwa anaishi katika mtaa wa Kihesa na kisha kuwalawiti na kuwabaka kwa zamu usiku na mchana, zoezi liloenda sambamba na kuwaingiza vigunzi vya mahindi na matango katika sehemu zao za siri. Taarifa zilizosaidia kukamatwa kwake zimeelezwa na mahakama kuwa zilitolewa na moja kati ya wanawake aliyokuwa amewateka ambaye alifanikiwa kutoroka na kupiga kelele kwa majirani ambao walivamia nyumbani kwake na kukuta wanawake wengine wawili wakiwa ndani. Vile vile kulikutwa mfuko ukiwa na dawa za kienyeji, huku mahakama ikieleza kuwa sehemu ya ushahidi uliotolewa ulibainishwa kuwa mtuhumiwa baada ya kuhojiwa alikiri kwamba alifanya matukio hayo akiwa anatekeleza maagizo ya mganga aliyemtaka abake wanawake na watoto. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.